Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Niweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha subscribe chaneli yako pendwa ya Fredy Mastory kuweza kupata mastori yote na update za hapa Bongo kuhusiana na masuperstar pamoja na life zao. Kikubwa basi fanya tu kusubscribe kama bado hujasubscribe, usipitwe na taarifa hizo hapo. Bwana, leo hii nimeweza kukuandalia taarifa ikimhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Fahamike wawili hao hapo wameweza kuachia ngoma hivi karibuni na sasa hivi wapo wanashindana kule on trend. Fahamike Diamond Platnumz yeye ameweza kuachia EP yake ambayo imeweza kwenda kwa jina la 4, na Diamond na Harmonize ameweza kuachia ngoma yake ambayo imeweza kwenda kwa jina la Bakhresa. Bwana, ikiwa ni single ngoma yake hiyo ikiwa ni single ya Harmonize, lakini Diamond Platnumz akiwa ameachia EP yenye nyimbo 10. Sasa katika nyimbo hizo hapo ngoma mbili zikiwa zipo trending, zikiwa zinasumbua kweli kweli, zikiwa zimeweza kumchachafya msanii Harmonize. Kwa sasa hivi nyimbo ya kwanza ambayo ipo trending ya nyimbo ya Harmonize ya Diamond Platnumz, ya pili Diamond Platnumz, ya tatu ndo ya Harmonize. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwa kipindi hiki hapa, wakati ngoma hizi hapo zikiwa zinashindana on trend. Ifahamike Harmonize hapo awali aliweza kutambulisha kwamba ngoma yake ya Bakhresa anaweza kuiachia muda wote kuanzia sasa, lakini baadaye tena tukaona Diamond Platnumz ameweza kustopisha kuachia EP yake ya 4, lakini siku anaiachia Diamond Platnumz na Harmonize naye aliweza kuachia siku hiyo hiyo. Inaonyesha kwamba wana ushindani mkubwa ama kutaka kuonesha kila mtu anataka kumuonesha mwenzake ubabe, na sasa ndio kitu kinachoendelea sasa hivi. Lakini kitu kikubwa ambacho nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na Harmonize ambaye hapo jana basi aliweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz bado ana figisu naye, kwamba Diamond Platnumz bado amekuwa na figisu za hapa na pale kuhusiana na msanii Harmonize. Tafadhali subscribe kupata taarifa nyingi za kila.